Mheshimiwa Peter Msigwa, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Siko mbali sana na Mheshimiwa Halima. Ninashukuru kwamba serikali imechukua hatua. Kimsingi hii ni vita ambayo lazima kwa pamoja kama taifa tushirikiane kwa pamoja kupambana na tatizo hili. Lakini kama kwa sehemu ambapo amezungumza Halima, tusipokuwa waangalifu inaweza kaanza kumdondosha mmoja mmoja katikati yetu. Lakini tatizo ninavyoliona Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajitahidi hapa sisi kama bunge tukawa na hii social distancing. Lakini ukiangalia kiukweli kwenye mazingira ya huko nyumbani hali bado ni ngumu sana. Kwa hiyo unaweza kukuta unatoka hapa ukirudi nyumbani unaweza ukaleta. Nilichotaka kusema kuungana na hoja aliyosema Halima, mimi nataka tuichukulie hii ni is of the paramount kama taifa na kama wabunge tujadiliane, kwa sababu sio swala la ugonjwa tu, lakini kiuchumi tuko affected big time. Ni lazima serikali ije hapa ituambie sisi kama wawakilishi wa wananchi ina mipango gani hasa baada kwa mfano masuala ya utalii kuporomoka, watalii hawapo, mapato hayapo. Serikali ije na mpango, kwa pamoja tushauriane njia gani tutapita ili tuweze kushikamana kwa pamoja kujikwamua katika tatizo hili. Lakini tukienda kidogo kidogo hivi haiwezi kutusaidia. Lakini mambo mengi ameyazungumza Halima, nilidhani kama serikali ingekuja na mpango tushauriane tuweze kushirikiana kwa pamoja namna gani tunaweza kuchomoka. Lakini ukienda kwenye daladala, kuna klipu jana moja imepita, wale watu wanang'ang'aniana samaki wale, mtaponaje? Kwenye feri watu wamejazana hivi hapa, unasemaje mnapona katika tatizo kama hili kwa ugonjwa wa aina hii? Kwa haya ni mambo ambayo lazima tujadili kiuwazi kama wawakilishi wa wananchi ili tuweze kutoa mawazo ya pamoja ili kujiokoa katika vita hii. Asante mheshimiwa.